بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Katika somo letu leo la hadith katika kitabu al-Arba'in an-Nawawiyya للشيخ أبي زكريا محي الدين يحيى ابن شرف النووي رحمه الله تعالى، تسمى الحديث الرابع عشر، حديث يكمن. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Hadithi hii inaungana na hadithi iliyopita. Hadithi ya ngapi? Ya 8. Yani hii inaleta tawdih hadithi ya 8 ambayo ilikuwa inasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i zakah, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Ndio kwamba nimeamrishwa nipambane na watu mpaka washuhudilie ya kwamba hakuna mwabudiwa haki isipokuwa Allah na Muhammad mtume wa Allah, wasimamishe swala na watoe zaka. Wakifanya hayo basi zimekingwa kwangu mimi damu zao na mali zao. Akasema illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Sasa zile haki za Uislamu zile ambayo ile haki ya Uislamu ambayo imeizungumza kule ndio hizi hapa. Tuko pamoja? Illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kwa hiyo haki ya Uislamu ndio hizi hapa ambazo amezitaja katika hadithi hii aliposema katika hadithi ambayo inayosimuliwa na sahabiyul jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama anavyosema al-Imam an-Nawawi, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud hibrul umma, sema Ibn Ummi Abdi, sema hivyo Ibn Ummi Abdi, Mtume sallallahu alayhi alimuita hivyo sifa alizokawa nazo katika upande wa Qur'an, namna alivyokuwa ana ufundi wa kuisoma Qur'an na kuitambua vilivyo. Mtume sallallahu mpaka akafikia hatua kusema man arada an yaqra al-Qur'ana ratban kama unzil falyaqra biqira'ati ibn ummi abdi. Alisema hivyo, anayetaka kusoma Qur'ani vizuri ikiwa mbichi mbichi kama ilivyoteremka, basi asome kama anavyosoma Ibn Ummi Abdi, ambaye ni huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anatuhadithia kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin, haiwi halali, haihalaliki, Si halali kumwaga damu ya mtu yoyote Muislamu illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Akasema jambo la kwanza, athayibu zani. Athayibu zani, thayib ni yule ambaye ameonja ndoa katika wanawake au mwanamume. Athayibu zani, mtu mzima ambaye ameonja ndoa, ni kwa maana mzinifu aliyeonja ndoa. Athayibu zani, mzinifu aliyeonja ndoa, damu yake ni halali katika sheria ya Uislamu. Athayibu zani, mzinifu aliyeonja ndoa, damu yake ni halali akikutwa na vigezo vya kisheria na ushahidi uliotajwa kisheria ukakamilika, basi arrajmu alayhi yurjam, atafanyiwa rajmu, atapigwa mawe mpaka afe, kwa sababu damu yake imekuwa ni halali. Wan-nafsu bin-nafsi, na nafsi kwa nafsi. Faman qatala qutil, atakayeua na yeye auawe. Kwa maana an-nafsu bin-nafsi, sheria ya Uislamu inamhukumu yule ambaye aliyeua. Idha tawaffara shurut, basi anatakiwa na yeye auawe, kwa sababu damu yake na yeye pia imekuwa halali kwa kule kuimwaga damu ya mwenzie Muislamu. Watariku lidinihi, na mwenye kuiacha dini yake, kwa maana man irtadda an dinihi faqtuluhu, kama qala sallallahu alaihi wasallam, atakayeritadi kuiacha dini yake basi auawe. Kwa maana aslama, amesilimu mtu, alafu irtadda an dinihi, akarudi katika dini yake, kwa maana akaingia katika kufuru. Au muslimun biaslihi, muislamu kwa asli yake, alafu irtadda an dinihi, akaritaji kuiacha dini yake ya Uislamu ya asili. Hukumu yake katika sheria ya Uislamu anatakiwa auawe. Man irtadda an dinihi. Atariku lidinihi, ambaye mwenye kuiacha dini yake. Almufariqu liljamaa, ambaye amekhtalifiana na jamaa ya Waislamu. Almufariqu liljamaa, almufariqu liljamaa, ambaye ameifariki jamaa ya Uislamu, amefarikiana nayo, ameiacha jamaa ya Uislamu kwa kule kuritadi kwake. Mimma rawahu al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Na hadithi hii ni katika hadithi ambazo zimejenga jengo la Uislamu juu yake, katika yale ambayo yaliyokuwa ni mambo ya dharura, mambo ya lazima.
Qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, anazungumza kwamba jaa al-islamu bidharurati al-khamsi, umekuja Uislamu kwa dharura ya mambo matano, kwa ulazima mambo matano. Wa hiya hifdhu din, Uislamu umekuja kwa mambo ya lazima ambayo ni matano. Kwanza kabisa ni hifdhu din, kuihifadhi dini. Biqatli almurtaddi, kwa kumuua mtu ambaye ameritadi kuiacha dini yake. Alladhi yatalaabu bidin, ambaye anacheza na dini, huyo anatakiwa auawe. Mtu ambaye irtadda an dini, sababu anacheza na dini yake. Kwa hiyo anatakiwa auawe kwa sababu ya hifdhu din, kuhifadhi dini sio kitu cha mchezo. Dharura ya pili ni hifdhu al-aqli, kuhifadhi aqili. Bihifdhihi min kulli ma yadhurruhu min al-mukassirat walmukhaddirat, kuhifadhi kwa kila kile ambacho kitavunja akili yake na kitaiharibu akili yake. Inatakiwa akili ihifadhiwe juu ya vitu hivyo. Jambo la tatu, dharura ya tatu ni hifdhu nafsi, kuihifadhi nafsi. Bilqisasi min alqatil, kwa kusimamishiwa kisasi, qisas yule ambaye ameua. Mtu akiua, basi inatakiwa tuihifadhi dini kwa kumuua na yule ambaye ameua. Hiyo ni katika kuhifadhi nafsi, ili watu wasiuawe. Sasa wasiuane, basi atakayeua anatakiwa afanye nini? Auawe. Hao watu wa sheria wanaojiita kwamba wanasimamisha sheria, haki za binadamu, mtu kama ameua, basi akiuawa ni kuvunja haki ya binadamu. Sasa sheria hii kweli jamani, eh? Ni sheria hii? Kwani yeye wakati anaua hakujua kama kuna haki za kibinadamu? Si ameua? Katika kuhifadhi nafsi basi auawe, ili watu wasifanye fujo katika, wasifanye mchezo kuwaua wenzao. Watu wanaweza wakachukulia kwamba ni jambo la kawaida tu mtu kumuua mtu mwingine. Kwa ili tuhifadhi mchezo huu usifanyike, basi mtu akiua anatakiwa sheria ya dini ya Uislamu, anatakiwa na yeye auawe, ili ikae sheria hii katika moyo wake kwamba mimi nikiua nitafanya nini? Nitauawa. Tena wakati mwingine wala sio sababu za msingi ambazo zinapelekea watu kuuana, au sivyo? Na hii angalau katika nchi zetu kwa sababu ya kutawala amani zaidi, kinapelekea haya mauaji ya kiholela kidogo yanadhibitiwa, kwa sababu katika ukiangalia katika nchi zingine mtu amekwapuliwa simu tu hapa pap, au sivyo? Mwizi anakimbia nayo, mtu ametoa pa pa, ndio unafanya hivyo, kutoka chini mtu anaweka hapa, anaondoka zake, chukua simu yake, anaondoka zake. Haya ni mauaji ya holela. Kwa hiyo sasa huyu anayefanya kitendo hiki cha kumua mwenzake anadhania kwamba ndiyo anatetea haki yake, si ndio? Ili apate ile, au sivyo? Maana apate ile kitu chake ambacho kimeibiwa. Kumbe sio njia rasmi hiyo, sio njia ya sawa. Kwani mwizi hukumu yake ni kuuawa? La. Kwa sababu ya ukosefu wa dini na ukosefu wa sheria za sawa unapelekea watu kufanya katika hali kama hiyo. Nchi nyingi sana duniani zinakuwa ziko hivyo, hasa nchi za kimagharibi ndio ziko hivyo.
Kumkuta mtu amekufa hapo site, wakamwokota kwenda kumzika mbali, kwa habari zimekwisha. Lakini katika nchi yetu lazima msukosuko upatikane, sio? Ilikuwaje? Kwa sababu vile vile wanajali katika mambo haya. Lakini hawa wanaojitia kutetea haki za kibinadamu kwamba ukimuua basi na wewe umevunja haki ya binadamu, yeye ameanza kuvunja yeye kama ni haki ya binadamu. Kwa hiyo wan nafsu bin nafs, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, bilqisasi min alqatil, kwa kusimamishwa qisasi yule ambaye ameua. Kadhalika hifdhu almali biqat'i yadi sariq, sheria imekuja na hilo vile vile, kuhifadhi mali kwa kukata mkono aliyeiba. Asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, ikateni mikono yao, ikateni mikono yao. Kwa hiyo tunakata mikono yao kwa sababu kuhifadhi mali, hifadhi mali. Wewe si mwizi, kata mkono. Kwa hiyo sheria imekuja hilo kwa ajili ya kuhifadhi mali. Bihifdhi biqat'i yadi sariq wa qati'i at-tariq, na majambazi nakata mikono ya wezi na vile vile majambazi, na majambazi yanauawa kadhalika, yuqtalu wa yuslabu, anauawa, anasulubiwa na anauawa. Quta'u tariq au quta'u turuq, majambazi wanaokata njia wale, alafu hawa watu katika hali kama hii. Kwa hiyo kwa sababu ya hifdhul mal tutakata mikono ya wezi na kadhalika majambazi na kadhalika. Wa hifdhul irdi, kuhifadhi heshima za watu. Sheria ya Uislamu imekuja kuhifadhi irdhi, heshima za watu. Anasema bijaldi alqadhifi alladhi yaqdhifu almuslima bizina, kwa kumchapa fimbo yule ambaye atamtuhumu mtu uzinifu. Mtu akimtuhumu mtu mwingine uzinifu, kamwambia we mzinifu, au akamsimamishia hilo kwamba bwana fulani bwana amezini, hii inaitwa qadhfu. Au mtu akasema akamtuhumu mke wake kwamba wewe mke wangu bwana wewe mzinifu, sawa, anatakiwa alete mashahidi wanne walioshuhudia hilo jambo la zinaa likiwa linafanyika. Kama hakuwaleta mashahidi wanne, anachapwa fimbo miatu jalda. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu ya qadhfu 80 jalda, atachapwa fimbo 80 kwa sababu ya kumtuhumu mtu uzinifu. Hii imeweka hivi kwa sababu ya kulinda heshima za watu.
Na swali kidogo. Hili jambo linakuwa la siri. Sasa mashahidi hao watapatikana vipi?
Waliohudhuria, so umeona? Yaani mashahidi waliohudhuria walioona, wamemkuta mfano afana Allah iyakum, ahali yake mtu amemkuta, au sivyo? Au amemkuta mtu yoyote akiwa anafanya jambo lile la zinaa, jinifu, na anakamatwa, sawa. Tena mashahidi wanne, watu wanne waliokuwa ni waadilifu, sio watunge tunge tuko. Yaani kuonyesha kwamba sheria ya dini imehifadhi sana heshima za watu mpaka ifikie hatua mtu anakutwa na hilo. Na wakati mwingine vile vile sheria inahukumu kwa sababu Kueleza mtu mwenyewe ni ra'su shuhud. Sawa? Yani mtu akaeleza kama mimi mizini, basi anatakiwa kama amewahi ni athayib, anatakiwa achapwe fimbo, apigwe, afanywe rajmu kama amewahi kuonja ndoa. Kama hajaonja ndoa basi anatakiwa apigwe fimbo 100. Akatoa maelezo kama ilivyokuja kwa Maaz, pigwa mawe mpaka akafa. Umefahamiana vizuri? Haya yamekuja ni dharuriyat al-khams, ni mambo ya ulazima haya matano ambayo ndio yamekuja kulinda, yani Uislamu umekuja kulinda mambo haya. Umeelewana vizuri? Naam. Haya, inshallah. Uislamu umekuja kulinda mambo haya. Kwa hiyo nimetuambia la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali kumwaga damu ya mtu ambaye ni Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Kwa maana ukisema la yahillu, maana yake ni haramu kumwaga damu ya mtu yeyote, illa bi ihda thalathi, isipokuwa kwa kufanya moja kati ya mambo mangapi? Matatu. Damu yake inakuwa halali, lakini anayehalalishiwa haya kuimwaga damu hii ni kadhi. Umeelewana vizuri? Ni hakim, yani serikali ndio itasimamia jambo hilo, serikali ya Kiislamu. Kwa hiyo usije ukaona kama mtu amefanya jambo hilo huko huko kamalizana naye huko huko peke yako tu, au mkiwa watu kadhaa tu hiyo inaleta kusimamisha sheria kiholela. Haiko hivyo sheria. Kama ilivyokuwa thayibu zani, mmemkuta mtu amezini katika hali kama hiyo, mkamkamata mkaanza kumpiga mawe mpaka amekufa. Hapana. Wanafsu bin nafs, na nafsi kwa nafsi. Sio kwamba kwa mujarrad kwamba yeye ameua basi haya fukuza, tia mkononi, mnamuua. La, haiko hivyo. Yupo mwenyewe ambaye yeye ndio anatakiwa afanye nini? Asimamishe ile hadi kwa vipengele vya kisheria na kuna utaratibu wake. Tuelewana vizuri? Kadhalika watariku lidini, aliyeiacha dini yake, almufariqu liljamaa, ambaye amekhalifu, ameifariki jamaa, ameiacha jamaa ya Uislamu. Hadithi rawahu al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Hii tuko pamoja hapo. Wallahu a'lam. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.